Kifo ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Nikiwaza kuhusu kifo na wakumbuka wengi sana. Namkumbuka Magufuli, namkumbuka Kanumba, namkumbuka Mohbad kutokea Nigeria, ambaye vyombo vya habari mbalimbali vinasadifu kwamba inawezekana mwamba alizikwa akiwa hai. Sasa ikitokea umezikwa ukiwa hai, ama kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, basi video hii iwe ni ukombozi kwako wewe na maisha yako na pumzi yako ya mwisho. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Basi kama ikitokea umezikwa kwa bahati mbaya, leo nakupa mbinu ya kipekee ambayo itakusaidia wewe kuitafuta pumzi yako upya na kuweza kunusurika dhidi ya kifo. Sasa kitu cha kwanza, hakikisha haupaniki. Hakikisha unaufanya ubongo wako unatulia na ubongo wako una relax, kwa sababu ndani ya jeneza kuna kiza sana. Sasa hicho kiza ni lazima kitakuchanganya, kitakufanya upaniki. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hakikisha haupaniki. Pale ambapo umezikwa kwa bahati mbaya, hakikisha haupaniki, unaufanya ubongo wako utulie, kwa sababu ndani ya jeneza kuna oxygen. Lakini hiyo oxygen ni limited. Kuna muda inavyozidi kuenda, unavyozidi kupumua, oxygen inapotea. Kwa hiyo ukipaniki utapumua kwa haraka sana, hivyo utapumua ovyo na oxygen itazidi kupungua taratibu. Mwisho wa siku oxygen itaisha. Oxygen ikiisha, utaanza kuhangaika kupambania uhai wako na mwisho wa siku utafariki. Sasa wacha nikupe mbinu ambayo itakusaidia wewe kutoka nje. Sio kupiga ngumi ukiwa kwenye jeneza, kwa sababu hamna mtu yoyote yule ambaye atakusikia juu, wala sauti yako haitatoka, wala mtu aliyopo juu hatahisi mtikisiko wowote ule. Kwa hiyo utapoteza nguvu na mwisho wa siku utafariki. Kwa hiyo usitumie nguvu kubwa sana kujiokoa, tumia hii mbinu ambayo leo nitakwambia. Ukijaribu kupiga juu, kwa sababu katika mchanga ambao wamekufukia kuna kama mita 2 hivi, na hizo mita ni mchanga mzito, kwa hiyo hauwezi ukasikika. Hata ukitoa sauti hautasikika bro. Kwa hiyo relax. Kitu cha kwanza cha kukifanya unapokuwa ndani ya jeneza na ukatambua kwamba hapa mimi nimezikwa na nimezikwa kwa bahati mbaya, kitu cha kwanza, jisachi kulia na kushoto. Hakikisha unaangalia kama utakuwa na simu ama kama wamekuzika na simu. Kama utakuwa umezikwa na simu, basi tizama simu yako, kama network inasoma, basi jua kwamba huo ni msaada wako wa kwanza. Kisha kitu cha pili, washa location katika simu yako. Ukishawasha location, mpigie mtu yoyote yule, mtumie location, mwambie mimi nipo hai, nimezikwa nikiwa hai, naomba msaada wa haraka. Ukiwa haujapaniki, watakuja watakufukua na watakuokoa. Lakini ukishaona msaada unachelewa na wala haujapata msaada wowote ule, kumbuka ndani ya hilo jeneza kuna oxygen. Hivyo baada ya muda oxygen ikiisha, wewe utafariki, kwa sababu carbon dioxide ndiyo ambayo itakuwa imetawala katika hilo jeneza. Sasa utafanyaje ili uweze kujiokoa? Na imani unawaza huku na kule, kwa sababu humo ndani kuna kiza kikubwa sana, na ukipaniki ndo mwanzo wa wewe kufariki. Sasa ukikuta mambo yamekuwa ni magumu, hakikisha unaangalia huku na kule kama kutoka kuna nyenzo nzito yoyote ile ambayo itakuwa ndani ya jeneza. Kama itakuwepo, wewe sema asante Mungu, hiyo ndo ambayo itakusaidia wewe kujinusuru maisha yako ndani ya hilo jeneza. Lakini ikishindikana yote hayo, usiwe disappointed. Amini kwamba wewe una nafasi ya kuishi tena na utatafuta mbinu ya kujiokoa na kuondoka katika hilo kiza nene, katika hilo jeneza ambalo hujui unatokaje. Usihangaike kujitikisa huku na kule, usihangaike kufanya hichi na kile. Hakikisha tu unatulia na mwili wako unakuwa umepoa. Sasa katika jeneza lako ambalo umezikwa nalo, siku zote katika jeneza ama katika mbao, sehemu ambayo utagonga na utasikia sauti nzito, jua katika sehemu hiyo ni ngumu, hauwezi ukaivunja kwa mkono. Sehemu ambayo utagonga itasikika, jua katika hiyo sehemu basi una uwezo wa kuivunja na ikavunjika. Katika jeneza ambalo binadamu anazikwa, siku zote linakuwaga ni jepesi sana na mbao yake wala sio ngumu. Kwa hiyo hakikisha kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya, bonda bonda katika hilo jeneza lako. Najua utapata kuna sehemu ambayo ni laini, hiyo sehemu anza kuigonga taratibu ukiwa umerelax.
Sasa utakavogonga mchanga ni lazima utaingia ndani ya jeneza. Ukiingia ndani ya jeneza itakupa urahisi wa wewe kuanza kutoka kupitia tundu ambalo umelitoboa. Na imani utakuwa unawaza kwamba ina maana mchanga utaniingia machoni itakuwaje? Jitahidi tu, ni ngumu sana kujiokoa, ila chukua shati lako, livishe katika sura yako, alafu anza kujisukumiza kwenda juu kwa kichwa chako, na imani hii itakuwa ndo njia pekee ya kuokoa uhai wako. Bila ya hivyo utapoteza maisha. Na imani kupitia makala hii imekupa mwongozo mkubwa sana, kwa sababu sio wote duniani wanakupenda. Kuna wengine wanaweza wakakuzika ukiwa hai. Sasa utajiokoaje ukiwa chini ya jeneza, ukiwa chini ya kaburi, ukiwa umefukiwa? Ukipaniki ndo unakufa moja kwa moja. Lakini ukiamua kujiokoa, hii ndiyo njia pekee ambayo wewe unaweza ukajiokoa. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Kama wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa makala zetu, basi niambie hapo chini katika comment kwamba kupitia video hii umejifunza kitu gani. Kama wewe una mbinu nyingine, basi share nasi katika comment hapo, tuambie unaweza ukatumia mbinu gani kujiokoa endapo kuwa utakuwa umezikwa ukiwa hai. Karibu sana, hii ni BONGOSTARMEDIA. Tunakupenda sana, usitoke, tufuatilie kila siku hapa hapa. Bonyeza katika sehemu nyekundu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.
Terrible story.
Karma la agarró.
¿Sigue trabajando en la compañía?
No, lo echaron.
Ah, sí, no me sorprende.
Who, Jordan?
Terrible story.
Karma la agarró.
¿Sigue trabajando en la compañía?
No, lo echaron.
Ah, sí, no me sorprende.
Who, Jordan?